Mimi mwanadamu ninaweza kupewa kitu na Mungu nikuletee wewe, lakini wewe ndani yako unalo chekecho la kukusaidia kuchekecha, ili Roho Mtakatifu asiseme na mimi peke yangu, Roho Mtakatifu aseme na wewe pia. Tabu na dhiki tunazopata watu wa siku ya leo ni kwa sababu wengi wanasubiri mchungaji awaonekanie, lakini wao hawawezi kuonekaniwa na Mungu. Hautaki Mungu, hauna nguvu za kukaa na Mungu wako akuonekanie, hauna nguvu za kuomba na Mungu wako, imani aliyoweka ndani yako uone imefanya kazi, kitu kikaja. Kila kitu tunapenda kukimbilia kwa wachungaji watuonekanie. Tunawafanya watumishi wa Mungu kama waganga wa kienyeji, tunaacha imani, na mwisho wa siku watu kweli wameishia kwenye uganga kwa kutegemea maji, chumvi, mafuta, mavazi na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku imani zinaondoka kwenye neno la Mungu, inahamia kwenye vitu. Kanisa linakuja kuchukuliwa. Ni muda wa kukumbuka, nyakati zimefika. Asante sana. Lakini eneo lingine la sadaka ni sadaka ya shukurani, lakini pia nadhiri. Hivi ni vitu ambavyo vimewaumiza wengi sana. Madhabahu iliyokusaidia, toa sadaka ya shukurani pale, ili na yule aliyetumika kufunga na kuomba aridhike na kumtukuza Mungu kwamba Mungu amemuona, ili upate kuwa na amani. Kumbuka yule uliyeenda naye mbele za Mungu, maana ndio uaminifu. So Mungu anaweza kupokea, lakini wakati huo kuna mtu ananung'unika, mbona sioni majibu Mungu? Kumbe kujibiwa kwako ndiyo jibu la yule. Sasa mahali hapa kuna changamoto. Mtu anatafuta suluhu na mchungaji wake, mchungaji naye adui anapambana naye, unakuta wanakuwa kama wanakinzana. Kwa hiyo unaona sasa mtu anahamia kwingine, anaenda kushukuru kitu alichobarikiwa huko, anaenda kwingine, lakini kwa vita baina yake na mtumishi. Na ni kazi ya shetani hiyo kuvuruga kanisa. Maandiko yanasema mchungaji atapigwa, kondoo watawanyike. Kwa hiyo ni vitu tunapaswa kuvijua pia. Kondoo akitawanyika, maana yake mchungaji atarudi kwenye manung'uniko, matukano, malalamiko, atakuwa mbali na uso wa Mungu aliyemuumba, na mwisho wa siku wema wa Mungu unamwacha. Watu wataanza kulitukana jina la Mungu na kumtukana, lakini kumbe alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Ni mahali ambapo tunapaswa pia tusimame na Mungu na Mungu atusaidie. Asante sana. Kwa hiyo shukrani ni jambo la muhimu sana, lakini mbali na sadaka hizo, sauti ya kwako kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu, kuthibitishia mazingira, kuthibitishia jamii ya kwamba Mungu amenifanyia. Nenda mtolee Mungu shukrani zako, ni kwa kumsifu, kwa kumwabudu, ama sadaka ya pesa au vitu, basi ukamtolee Mungu aliye hai. Hayo yote ni matoleo. Maandiko yanasema furahini siku zote. Ukisoma kitabu kile cha Wakolosai 4:2 utaona pale maandiko yanasema nini. Wakolosai 4:2 maandiko yanasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Hayo maombi unayoyaomba, kumbuka kumshukuru Mungu aliyekuumba. Lakini hapo hapo anaomba sasa, na yeye ombi lake anasema mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie milango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Shukrani hii unaona inaenda kwa Mungu, lakini kumbuka kuwaombea na hawa uliokuwa unashiriki nao ili wazidi kuwa imara kila siku. Asante sana. Lakini nadhiri, hapa tuko kwenye pointi ya matoleo. Watu wengi wamefungwa na nadhiri. Wakati wa shida ni wakati ambao mtu anaweza kudiriki kuongea mengi na kumwahidi Mungu mengi sana, lakini wakati wa kucheka wengi wanasahau habari ya nadhiri, wanamsahau Mungu kabisa.
Wanaanza maisha yao mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku utashangaa mtu huyu anapoteza kile kitu ama kinashambuliwa na adui, kwa sababu amesahau kumtolea Mungu nadhiri aliyokuwa ameiweka mbele yake. Unamwona mzee Yakobo wakati huo, Mwanzo 28 pale ule mstari wa 20 mpaka wa 22, aliongea kitu na Mungu pale, akasema Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu kwangu. Hiyo ni nadhiri ameweka kwamba akinilinda nifike salama mpaka kwa baba yangu, ndipo atakapokuwa Mungu kwangu. Kwa Mungu alikuwa anamlinda siku zote, lakini alikuwa hajampa ridhaa kwenye maisha yake kwamba ni Mungu wa kwake. Kwa maana hiyo hapo ameweka ahadi sasa, akisaidiwa afike salama, ndipo atakapomfanya Mungu kuwa Mungu kwake, atakapomfanya Bwana kuwa Mungu kwake. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Umeona tena kitu ambacho babu yake aliwahi kukifanya zamani, yeye leo amekuja kuahidi kitu kile kile ambacho babu alikifanya zamani kwa Mungu huyu ambaye amesema atamkubali. Maana yake uwepo uliokuwa juu ya babu yake upo juu yake. Kwa maana hiyo, hii nguvu inampa vile vile ambavyo babu yake alikuwa anafanya. Maana yake inadhihirisha damu iliyomo ndani yake ilikuwa inatembea na Mungu huyu. Sasa nadhiri sio kitu cha kuchezea. Nadhiri hapa ametoa mara tatu. Bwana atakuwa Mungu wangu. Nadhiri ya pili, jiwe hili litakuwa nyumba ya Mungu. Nadhiri ya tatu, nitamtolea fungu la kumi kwa kila alichobarikiwa nacho. Kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Maana yake ni kwamba hii sehemu ya kumi wala sio kwa Mungu wetu tu. Maana yake hii sehemu ya kumi hata miungu ya duniani inataka sehemu ya kumi. Sasa hapa tupo kwenye nadhiri. Unaona ameweka nadhiri mara tatu, lakini nadhiri aliyoiweka hapa tena unaona amegusa tena na fungu la kumi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuvikumbuka. Mtu huyu asingekuwa ametoa hivi vitu kama alivyomwahidi Mungu, Yakobo asingekuwa amepokea baraka zote alizozipokea mpaka siku ya leo. Maana yake alimkubali huyu Bwana kuwa Mungu wake, na alipokubali alihakikisha lile jiwe kuwa nyumba ya Mungu, maana yake kuwa madhabahu ya Mungu huyu. Lakini pia alihakikisha kumtolea Mungu sehemu ya kumi kwa kila alichopewa. Sawa, mtu atajiuliza anatoaje sehemu ya kumi kwa kila alichopewa? Kama uliweza kutoa malimbuko mara ya kwanza kabisa ya kazi yako, mshahara wa kwanza kabisa, tunda la kwanza kabisa, maana yake ni kwamba mishahara itakayoendelea utakuwa unaitolea fungu la kumi. Kama umeitolea fungu la kumi, maana yake ile pesa inayobaki inapoingia kufanya kitu, unanunulia chochote, maana yake umekitolea fungu la kumi kule mwanzo. Kwa maana hiyo, ili utolee kila kitu fungu la kumi kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba hakikisha mshahara wa kwako unautolea fungu la kumi kabla haujaanza kuutumia, maana Mungu ni wa kwanza siku zote. Kwa maana hiyo, kwenye matoleo sadaka kuu nne tumeziona, ambayo ni dhabihu ama malimbuko ama mzaliwa wa kwanza, lakini tumeona kuna fungu la kumi, lakini tumeona kuna shukrani, lakini tumeona kuna nadhiri. Hizi sadaka nne ni za lazima sana mbele za Mungu. Unampa Yesu nafasi kwa msisitizo. Maandiko kule yanasemaje? Ukiamini na kukiri ndipo utaokoka. Maana yake, mbona kulikuwa kuna uwezekano wa kuamini tu mtu akanyamaza? Lakini anasema huko ni kupata haki yako, lakini ukikiri ndipo unapata wokovu. Ila Mungu huwa halazimishi. Ndio maana kule mwanzo umeona kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili maandiko yanasema Mungu hapendi mtu apate shida, anung'unike, alalamike. Hapana, anapenda mtu anayetoa kwa moyo mkunjufu, hapendi moyo mnyimifu. Asante sana. Basi Jambo la nne ama pointi ya nne, ubatizo. Mara nyingi tumeongelea ubatizo, japokuwa kidini tumekuwa tukiona utata hapa, lakini maandiko yanapoongelea habari ya ubatizo, we kumbuka tu ni ubatizo wa maji mengi. Maana hauwezi kuitwa Mkristo ikiwa haufuati njia za Kristo. Ikiwa unaitwa Mkristo, fuata njia za Kristo. Kama Kristo alishuka kwenye maji mengi akasema kutimiliza haki yote, wewe sasa unajiita Mkristo gani ambaye umekwepa maji mengi? Kama Kristo alitumbukia pale ndipo mbingu akaona zimemfunukia na Roho wa Mungu anashuka juu yake, wewe lini utaziona mbingu kufunguka na Roho wa Mungu ashuke juu yako? Asante sana. Huko tusiingie sana. Lakini habari ya ubatizo inapoongelewa siku zote tujue tu kwamba ni ubatizo wa maji mengi, maana maandiko matakatifu hayajaongea ubatizo mwingine isipokuwa ubatizo wa maji mengi. Ndio ubatizo ulioongelewa. Lakini pia wakati Yohana Mbatizaji amekuja, alikuwa na uwezo wa kuweka mabango, alikuwa na uwezo wa kutangaza, kulikuwa na uwezekano wa kupitisha habari kwa watu, hata kama mabango hayakuwepo, lakini kulikuwa na uwezo wa kupitisha habari kwamba kesho muda fulani tutakuwa tunafanya ibada hii, kila mtu akae nyumbani na kikombe anyunyize kwa familia yake, wateuane viongozi, anyunyize kwa kunena maneno haya na haya na haya na haya. Lakini maadam ni kusudi la Mungu, wote waliitwa mtoni, waungamiwe dhambi pale. Asante. Marko 16 15 na 16 utajifunza kitu pale tena. Anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tunachoongelea hapa ni lango la mbinguni kutupokea. Anayeamini na kubatizwa ataupata wokovu kwenye lango la mbinguni. Asiyeamini atahukumiwa. Maana yake ni eneo pia la kuangalia hili. Kwa asiyeamini atahukumiwa kwa nini? Kuna jambo hajalifanya. Na unajua mbele ya kiti cha hukumu kuna maneno mawili: umeshinda, hujashinda, ondoka ama ingia. Hayo mawili. Kwa maana hiyo, anayeamini ataokoka, maana yake endelea, maana yake umeshinda, maana yake ingia. Lakini asiyeamini atahukumiwa, maana yake ondoka, hatukujui. Asante sana. Lakini Yohana 10 ule mstari wa 9 maandiko yanasema pia, Yohana 10 ule mstari wa 9 maandiko yanasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Maana yake kama Kristo ndiyo mlango, ukiingia kwa yeye utaokoka. Maana yake usipoingia kwa kupitia Kristo, wokovu hakuna. Na ndio maana tunaongelea habari ya ubatizo. Ikiwa utaingia kwa mlango alioingia nao Kristo, utaingia kwa mlango alioanzisha Kristo, wokovu unakujilia. Ukipita mlango mwingine, maana yake wokovu kwako ni ngumu. Leo tunaweza kuishi hapa duniani maisha haya na shetani akatudanganya kwa vitu vingi sana, tukaviishi vile vitu na mapokeo yakaachiliwa na ushawishi ukaachiliwa kwamba ni sahihi kabisa, na watu wakapokea, lakini muda unakuja wa hukumu. Hapo ndipo utakapoona wale waliokuwa wanapinga maandiko wanapojaribu kumrushia Mungu mishale wakiwa mazingira kama Hari Magedoni, lakini wakati huo Mungu atawasambaratisha wote, wala hakuna atakayeweza kumshinda mzee wa siku. Na watu hao utatambua kwamba walikudanganya kwenye mengi, kama ulivyokuwa umeona watu wanadanganywa na manabii wa uongo kwamba mavazi Hayana shida. Mungu angalii mavazi, anaangalia roho. Siku zinazoenda yanakuja makanisa ya kuruhusu watu kutembea uchi kabisa, wala sio kuvaa vijinguo tena. Yataruhusu kwenda uchi kabisa, kwa sababu shetani atapewa nafasi na wengi mioyoni mwao, na majina yao yatakuwa hayajaandikwa kwenye kile kitabu cha mwana kondoo. Kwa maana hiyo, wewe unayekuwa mteule, ogopa hayo, maana maandiko yanasema watakuja manabii wa uongo na watafuta na watafanya kana kwamba kuwaangusha hata walio wateule, kuwapoteza hata walio wateule. Kwa ni mahali ambapo tunapaswa tujifunze na tutafute iliyo kweli ya Mungu, na ndiyo maana Yesu alikuja kama masikini, huku ni tajiri sana. Maana yake ni kwamba kuna vitu havikuwa na maana sana kwake isipokuwa ufalme wa mbinguni na kile alichoitiwa hapa duniani. Alikuja kama mdogo sana, lakini ndiyo mkubwa sana, kwa sababu ni kweli ni mkubwa sana, lakini ni bora ajifanye mdogo ili amalize kusudi lake duniani, arudi juu kwenye kiti cha enzi. Alikuja kama mjinga sana, lakini ndiyo mwerevu. Walikuja kutambua kwamba ndiye mjanja kuliko wao, na mwisho wa siku wamekwisha kuachwa. Muda unakuja ambao wengi sasa watakumbuka yale ambayo Kristo aliwatumia watu wawafundishe. Habari moja ya kusikitisha sana, lakini Ibrahimu alimwambia mtu yule, Bwana, wasipowasikiliza Musa na manabii, hata ukitoka huku uende bado hawatakusikia. Maana yake ni kwamba hata siku ya leo watu wanasikiliza, watu wanasikia, watu wanaona, lakini badala ya kukimbia na kujifanya wajinga, ndipo wanapojifanya kweli wajuaji, na wachungaji wanaruhusu. Kwa hiyo inafika mahali mtu anafeli kwenye imani, anachukua mambo mengine yasiyokuwa ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Asante sana, asante sana, asante sana. Jambo la tano ama pointi ya tano, toba. Kuwa mtu wa toba na rehema kila mara, ili upate kuingia kwenye lango la ufalme wa mbinguni. Tafuta kuwa mtu wa toba na rehema kila mara. Maana yake tafuta kujijua kwamba wewe haupo sahihi hata wakati mmoja. Hapa ndipo panapoalika unyenyekevu ndani ya watu. Lakini ukikuta mahali yule anajifanya wa juu, yule anajifanya wa juu, maana yake wanafika mahali kwa mashindano, muda wa kujikumbuka utapotea. Hata toba inaweza kuwa ya kawaida sana kwa wakati ule, lakini unapokuta sasa mtu ameamua kushuka kabisa, anatafuta toba na rehema, maana yake amejitambua yeye ni mwanakondoo anayepaswa kupiganiwa na simba wa Yuda, wala yeye siyo simba wa Yuda, au yeye siyo mbwa. Yeye hana nguvu katikati ya mbwa mwitu. Yeye ni mwanakondoo anapaswa kupiganiwa na simba wa Yuda. Kwa maana hiyo, unapotambua hilo, utajikuta kila wakati unakuwa mtu wa toba na rehema, kutafuta uso wa Mungu na kujutia madhambi ya kwako na kutafuta ni wapi ambapo sijakaa sahihi, nipatengeneze ili kuingia kwenye lango la ufalme wa mbinguni. Kumbuka haya yote Bwana Yesu ameyafanya, ndiyo maana akatuonyesha wakati wa kupaa. Kwa maana hiyo, ukisoma kile kitabu cha Mithali 16:6 mpaka 7, maandiko yanatufundisha pale. Mithali 16 mstari wa 6 na wa 7 anasema, kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Unapotafuta rehema za Mungu ukawa mkweli mbele za Mungu, maana yake unatafuta kuhurumiwa, alafu kisha tafuta kuhurumiwa, usifiche dhambi zako. Afichaye dhambi zake hata samehewa, hata hurumiwa, lakini anayekiri dhambi zake atahurumiwa, atasamehewa. Kwa hiyo kwa rehema na kweli unatafuta rehema, lakini kuwa mkweli mbele za Mungu. Sio kwamba Mungu haoni dhambi zako, ila unapokiri unafunga mlango wa adui kuleta hukumu ndani yako.
Kwa hiyo kwa moyo wako hautaweza kujihukumu tena, maana umekiri mbele za Mungu aliye hai, na utakuwa huru kabisa, wala adui hatapata nafasi, maana umeshakiri, umeupata wokovu. Tumeshajifunza, unapokiri unapata wokovu. Usipokiri ni ngumu kuupata wokovu. Kwa neema na kweli, kiri hizo dhambi, ziseme hizo dhambi mbele za Mungu aliye hai. Unapozisema, maana yake hauna maficho yoyote uliyoficha ndani yako. Ndani yako kumebakiwa na kweli, hakujabakiwa na uovu wowote. Maana yake utaupata utakaso. Anasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Lakini anaendelea kusema kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Maana yake unapotafuta rehema na kutafuta kuwa mkweli mbele za Mungu, maana yake umetafuta kumcha Mungu. Kama umetafuta kumcha Bwana, maana yake utakuwa na uwezo wa kujiepusha na maovu. Katikati ya rehema na kweli, mtu anapata kumcha Bwana. Anapopata kumcha Bwana anakuwa na nuru, maana yake nuru inamuongoza gizani, ataweza kuepuka maovu. Sasa hapa wanasema mstari wa 7, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Lakini njia za mtu zisipompendeza Bwana, shetani hutumia adui zake kumshambulia. Njia za mtu zinapompendeza Bwana, shetani anakosa nafasi ya kutumia adui zako kukushambulia. Mwisho adui zako wanatafuta kupatana na wewe. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunapaswa kulijua ili tuweze kupata msaada mbele za Mungu, na mwisho wa siku, maana tupo nyakati za mwisho, kanisa linakuja kuchukuliwa, tupate kuingia kwenye lango la ufalme wa mbinguni. Unyakuo unapokuja, tuwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa maana hiyo, eneo la toba na rehema ni eneo ambalo Bwana Yesu analifurahia sana kwenye maisha yetu, kwa kuwa tunajijua tumekosea. Kwa sababu anayedhani ya kwamba hana dhambi ni mbaya. Kwa sababu tukisema ya kwamba hatuna dhambi tunajidanganya na ile kweli haimo ndani yetu. Lakini tunapotambua kutubu, maana yake hatujidanganyi na kweli inarudi ndani yetu, uovu unaondoka. Kwa hiyo Kristo anapata nafasi ndani yetu. Kinachotokea pale, njia zetu zinaenda kumpendeza Bwana, kwa sababu tutajiepusha na maovu, na mwisho wa siku atatukutanisha na utakatifu, na utakatifu utabadilisha hata adui zetu, watageuka kuwa rafiki zetu. Kwa maana hiyo ni eneo la kujifunza, ili ya kwamba Mungu anapobadili adui yako kuwa rafiki kwako, maana yake anataka kukuongezea wadhifa kwenye ufalme wa mbinguni, kule kwenye hazina ya kwako. Atamfanya sehemu ya ushindi wa kwako, na mwisho utaingia mbinguni ukiwa haujachoka, isipokuwa utaingia mbinguni ukiwa unamtukuza Mungu aliye hai, naye atakukumbatia kama mtoto wake mwema na mwaminifu, msikivu mbele zake, na mapenzi yake yalitimia kupitia wewe hapa duniani, na wakati huo utakuwa umefika sasa kwenye uzima wake kule juu mbinguni. Asante sana. Kwa maana hiyo, unaona sasa kile kitabu cha Mathayo 11, 11 na 12 kwamba tangu enzi zile za Yohana Mbatizaji mpaka siku ya leo ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Maana yake katikati ya toba na rehema, katikati ya kutafuta uchaji wa kiroho, hapa ndipo unapopatia nguvu za kuteka ufalme wa mbinguni. Ukikosa kuwa mtu wa toba na rehema, nguvu za kuteka ufalme wa mbinguni zinapunguka. Adui ni rahisi kukushinda. Kwa maana hiyo, mlango wa mbinguni unaweza kuupoteza. Lakini tukijitahidi leo kutafuta toba na rehema, Tuna uwezo wa kurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja akatangaza nini? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa maana hiyo, ikiwa Yohana Mbatizaji alikuja kwa kutangaza hayo, maana yake kanisa linakuja kuchukuliwa. Na ikiwa tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka siku ya leo ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, maana yake ni kwamba katikati ya toba tunapaswa kukumbuka kwamba ndipo tunapojipatia nguvu za kuuteka ule ufalme wa mbinguni, na wakati huo tutapata mwangaza wa kutuongoza, maana Mungu ameshasema atapatanisha adui zako na wewe, maana yake atakutengenezea njia. Mwisho wa siku ufalme wa mbinguni itakuwa mwepesi kwetu kuuona na kuurithi. Asante sana. Pointi ya sita, kulitambua kundi lililo dogo. Pointi ya sita, kulitambua kundi la wadogo ambalo Mungu anawatazama hao. Kumbuka Kristo ni mmojawapo aliyekuja kama mdogo sana, ingawa alikuwa na uungu katika hali ya uungu, lakini bado alikuwa mdogo sana. Sasa ni mahali pa kujifunza. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo 10:40 na 42 utajifunza kitu pale. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake. Maana yake hawa kundi dogo hili ni watumishi wa Mungu, ni wale watu waliohesabiwa haki na Mungu bure tu kwa damu yake, kwa ajili ya kusaidia wengine. Unapompokea huyu mtu, ukamnywesha maji, ukamvika nguo, ukampatia hiyo nauli, ukailisha familia yake, ukampa maji, ukamshika mkono kwa namna yoyote ya kumtumikia Mungu, maana yake utaipokea thawabu ya kile alichokibeba. Lakini sivyo tu, maana yake ni kwamba haujampa yeye, umempa Mungu aliye juu mbinguni. Maana yake ni kwamba haujampokea yeye tu, bali umempokea Mungu aliye juu mbinguni. Maana anayempokea huyu mtumishi wa Mungu, anayempokea huyu aliyehesabiwa na Mungu haki, maana yake amempokea Mungu mwenyewe. Ikiwa amempokea Kristo, basi amempokea Mungu aliyemtuma Kristo. Kwa maana hiyo ni eneo la kukumbuka tu. Ikiwa umempokea Kristo, maana yake umepokea neno la Mungu. Kila ulichokitoa maana yake sadaka. Haujampa aliyekuletea neno, umempa Mungu aliyelituma neno. Maana yake thawabu iliyoko juu ya yule aliyehesabiwa haki itakuja na kwako. Na ndiyo maana unaona sasa, unapotoa kwake ile thawabu inakuja. Kama ni nabii, na wewe utapokea chembe za unabii. Kama ni mwalimu, utapokea chembe za ualimu. Kama ni mchungaji, utapokea chembe za uchungaji. Na mwisho wa siku sasa utajikuta na wewe umehesabiwa haki na ufalme wa mbinguni, kwa sababu kuna kitu umefanya. Na maandiko yanasema hapa, haitapotea kamwe thawabu yake. Maana yake hicho kitu Mungu atakupa cha milele, ili ya kwamba tu umtumikie Mungu na wewe, ili ya kwamba tu kuwe na uzima kwenye familia yako, kuwe na uzima kwenye wito wa kwako, kuwe na uzima kwenye huduma ya kwako, kuwe na uzima kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Mungu anataka tuvijali. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo kwamba tusiache kuchochea karama zile ambazo tuliwekewa mikono na wazee. Maana yake kuna jambo umezaliwa nalo kabisa, lakini kuna jambo unalipokea, kuna thawabu unazipokea kwa sababu umewakarimu hawa watu kwa mikono yao. Kwa hiyo usiache kuichochea ili uone matunda yake. Asante sana.
Unaweza ukajiuliza nitaichocheaje, lakini Mungu yeye atakuongoza. Isipokuwa hili pia ni somo pana, tutajifunza wakati mwingine. Jina la Bwana Yesu likatukuze zaidi. Lakini pia ukisoma Mathayo 25:34 mpaka 46 utaona pale maandiko pia yanaongea tena. Labda tusome Mathayo 25, Mathayo 25:34 mpaka 46. Kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Asante sana. Kwa maana hiyo, hapa umeona sasa kuna makundi mawili, na umeona moja litaenda kwenye uzima wa milele na lingine halitaenda kwenye uzima wa milele. Limoja litaenda kwenye moto wa Ibilisi na lingine litaenda kwenye uzima wa milele. Waliotenda wema na wasiotenda wema. Kwa maana hiyo tayari hapa unaona kuna kitu Bwana Yesu amekiweka. Kuna wakati hili kundi la hawa walio wadogo linaweza kupitia shida, wakahitaji msaada kutoka kwa watu. Tena wale wale watu ambao waliwaombea wakawa na maisha mazuri, lakini wakawasahau. Pointi ya saba, utu wema. Utu wema huu unatafutwa kwa Mungu na kwa wanadamu, kwamba wema wako usiuonyeshe kwa watu ili wakusifu, bali wema wako upeleke mbele za Mungu aliye hai. Labda tusome Mathayo 6 ule mstari wa kwanza. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Mstari wa 4 anasema, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Maana yake wema unaoufanya wewe kwa mwanadamu huo ulianza kwanza kwa Mungu, umeanza ndani yako. Usiufanye wema ili watu wakutazame, Isipokuwa fanya wema mbele za Baba, alafu ukiufanya wema mbele za Baba, Baba atashuka kama wema, watu watauona wema. Wala sio wewe utajitangaza kwamba wewe ni mwema, ama unajua wema wa Baba ukishuka kwako, tayari watu watautazama ule wema, kwa kuwa umeshuka kwako, watamuona Baba ndani yako, watamuona Baba juu yako, watamuona Baba amekuzingira, lakini unajua sirini ulichokifanya. Ndio maana binafsi, sisemei kwa wengine, huwa nakinzana sana na makanisa yanayotoa bahasha huku yakijidanganya kwamba yanataka kusaidia watu wawe watoaji. Kumbe ni namna ya kuhesabu watu wanatoa kiasi gani. Ngoja nikwambie, ni namna ya kujua maisha ya watu na kuchunguza maisha ya watu. Na hili ndilo linalosababisha watu kufika mahali, watumishi wa Mungu kufika mahali na kuwa na tamaa na mali za watu. Kwa sababu unapolinganisha kwa kuandika majina, hii ni bahasha ya fulani, bahasha ya fulani ndani ya kanisa, maana yake unataka kutafuta kiasi cha uchumi wa yule mtu. Unapopata kiasi cha uchumi wa yule mtu, unaingiwa na tamaa ndani yako, unaanza kumlazimisha akufanyie vitu ambavyo yeye mwenyewe hajisikii. Na kule mwanzo tumeshasoma kwamba andiko linasema Mungu hapendi mtu afanye jambo kwa manung'uniko, kwa moyo wa makunjamano. Mungu anapenda mtu afanye jambo kwa moyo mkunjufu. Yaani sasa unaona sasa mfumo wa bahasha unapokuja unawafanya wachungaji wafike mahali sasa wajue viwango vya maisha ya watu, alafu wajue kabisa. Wanapojua sasa wanaanza kulazimisha watu kwa tamaa zao wenyewe, na hapo ndipo wanagombana Mungu na Mungu anafunga milango ya baraka zao. Kwa hiyo lile swala la kuambia watu andika na jina lako sijui kwenye fungu la 10, andika na vile vitu sio vizuri, haswa fungu la 10. Maana yake unataka kuinda maisha yake, na mwisho wa siku utaingiwa na tamaa wewe mwenyewe. Utaanza kumshurutisha mtu vitu ambavyo na wewe mwenyewe utaingiwa na wivu. Na unakuta sasa watu wanafanikiwa lakini hawataki. Si kwamba wanafanikiwa, wewe ndo umechunguza uchumi wa kwao, ukaingiwa na tabu ndani yako. Kwa hiyo sisemi kwa ubaya, isipokuwa hicho kitu pia ni kitu cha kujiangalia. Ili mtu afanye wema mbele za Mungu wake, mfundishe kufanya wema mbele za Mungu wake. Unapomfundisha kuandika jina, maana yake unataka ajionyeshe mwema mbele zako, sio mbele za Mungu. Sisemi kwa ubaya habari za watumishi wa Mungu, lakini ni kitu ambacho tukikiangalia vizuri tunaweza kukielewa. Na ndio maana unaona sasa mtu mwingine anang'ang'ana kutoa aonekane yeye ndo ametoa kuliko wengine, lakini ukweli ni kwamba Mungu akichungulia ndani yake haoni wema kwake. Anauona wema kwa huyu anayemtazama, haoni wema kwa Mungu. Anaona wema kwa huyu mwanadamu hapa mbele. Kwa hiyo unaona sasa huyu mtu utamtengenezea, hata kama mchungaji wake ni mtu mzuri, utamtengenezea kila anapoenda atake kujiona yeye ndio wa kwanza mzuri kuliko wengine, atake kujiona yeye ndio wa kwanza mzuri. Na wakati huo huo kuna watu pale wenye viwango vya chini watakuwa wanashindwa kutoa sadaka ya fungu la 10, kwa kuwa wewe mchungaji umeshaingiwa na ile roho. Akitoa 500 kama alipata 5,000 utakuja kumsema madhabahuni kwamba ametoa 500. Watu wengine hata 500 unamtolea Mungu 500, sawa, lakini ndicho alichokipokea. Kwa maana hiyo sisemi kwa ubaya, isipokuwa nasema kwa ule wema na haki ya Mungu, ili mtu aweze kutenda haki mbele za Mungu aliye hai. Tuwafundishe watu kufanya wema mbele za Mungu, kwamba asiwe mtu wa kusukumwa na bahasha na majina, awe mtu wa kupata utayari na hofu ya Mungu, ajue ninapaswa kumtolea Mungu na sio wa kulazimishwa. Asante sana. Hatuongelei habari ya sadaka hapa, tunaongelea habari ya utu wema, na ndio maana tukaongelea andiko hili kwamba unapoutenda huu utu wema, maandiko yameongelea sadaka hapa, lakini hii point ilikuwa ni habari ya utu wema. Lakini sasa tunaona ujumbe ambao Mungu ametupa sasa umebeba utu wema na matoleo.
Lakini hapa mstari wa pili unaona kabisa unaposema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani. Katika masinagogi na njiani, wanafiki. Ama mtu mwingine anasikia mchango wa kanisa, anatamani akatoe na atangazwe ametoa kiasi gani. Bado hajaujua utu wema, bado anatafuta kufanya wema aonekane mbele za watu. Lakini Mungu anautaka ule utu wema kama Kristo alivyokuja na hali ya uungu kabisa, upana mkubwa sana, mtawala wa yote, lakini akajifanya kana kwamba hajui kitu, lakini ndio anayejua sana, kana kwamba hana kitu, lakini ndiye anaye sana. Ndiyo maisha ambayo Baba Mungu wa mbinguni anataka tuyaishi haya, ili siku za mwisho tukauingie ufalme wa mbinguni. Utu wema. Asante sana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 3:1-4, maandiko yanasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Maana yake tunapoweza kusimama kwenye haya ambayo Mungu ametufundisha siku ya leo, ni rahisi sana tukauona utu wema, alafu tutajipatia kibali na akili nzuri. Kibali na akili nzuri mbele za Mungu aliye hai na mbele za wanadamu. Kwanza kabisa mbele za Mungu aliye hai, ndipo ije mbele za wanadamu. Na mbele ya wanadamu sio kwa vitu hivi tulivyo navyo. Wema wa Mungu ukiturudia ndio utakaoonekana mbele za wanadamu, lakini sirini, rohoni mwako unajua mahusiano yako na Mungu yalianzia wapi. Imefika mahali dunia hii imechafuka. Unaweza ukampelekea mtu zawadi akaona kama umeenda kumloga. Isikupe shida, huyo amekufungulia mlango kwamba usihukumiwe nyakati za mwisho. Lakini kumbuka tu dunia imeharibika. Unaweza ukampa mtu zawadi na akakuamini vizuri, lakini kupokea na kutoa, wote tunapaswa tuwe na Mungu, maana hakuna mwema duniani isipokuwa yeye aliye juu mbinguni. Adui anaweza kumtumia mtu saa yoyote. Kwa hiyo tafuta wema mbele za Mungu kwanza, ndipo ukatende wema, ndipo utaonekana. Usipoutafuta wema mbele za Mungu, ukatafuta kwanza kwa wanadamu, ndipo upeleke kwa Mungu, maana yake wema wako hautaonekana. Lakini pia waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 11 anasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Kwa maana hiyo, silka ya mtu anayeweza kumuona Mungu ni mtenda mema, lakini silka ya mtu asiyeweza kumuona Mungu ni mtenda mabaya. Na ndiyo maana tunapaswa kujifunza, unapotenda tu baya ukawa nje ya rehema na kweli ya Mungu, tayari adui anakutenga na uso wa Mungu, kwa sababu ule utu wema ama wema umeondoka kwako. Kwa hiyo ndiyo maana miongoni mwa pointi hizi ya kwanza mpaka ya 7 tunajifunza hapa, kuna utu wema, kuna kumcha Mungu aliye hai. Lazima tukumbuke hayo na kumrudia upya, aweze kututukuza tena, aweze kutupa kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Mapenzi yake na utukufu wa kwake ujithibitishe kwenye maisha yetu, na mwisho wa siku tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni sawasawa na Bwana Yesu alivyotukusudia. Asante sana, na jina la Bwana Yesu Likazidi kutukuzwa kupitia sisi usiku na mchana. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kusambaza link ya kwetu kwa ndugu jamaa na marafiki zako, kama mchango wako mbele za Mungu aliye hai kujenga ufalme wa mbinguni ama kuwakilisha ufalme wa mbinguni hapa duniani kama kule mbinguni. Asante sana kwa mchango huo. Basi jina la Bwana Yesu likatukuzwe pande zote za dunia. Amen.